Let's move on with other news of the day today, and we want to get straight into our Job Centre segment. Tonight, we introduce you to two aspiring pilots in Kakamega County who have gone against all odds to invent a battery-powered aeroplane. The duo is now working on a takeoff mechanism in their story of innovation and technology, as Francis Ontoma now reports from Kakamega.
Job Seekers segment, powered by brightermonday.co.ke.
Introducing the spectacular plane 5Y140, a battery-powered aeroplane, a first of its kind in Kakamega. They move up and down with a passion to behold, their chemistry baffling. In the small village of Jamindas, they are popularly referred to as the pilots of Kakamega. Never mind that neither one has ever boarded a plane. The story of two orphans, Christopher Ndunga and Richard Ambani, two brothers charmingly bonded by one passion.
Niko darasa la saba, bado sijamalizisha, lakini hatuna mtu ambaye anaweza kusaidia kama kununulia vitabu nini. Mimi niko mkubwa, mimi napenda nikuwe tu engineer wa kuunda mandege, kuunda mameli, ili at least nchi yetu iendelee mbele.
28-year-old Christopher is a former student at Kaimosi Secondary, while his 13-year-old brother is currently a class 7 pupil at Matungu Primary School. Their education levels aside, they are living their dream.
Hapa na mwanadamu mwingine anaishi ng'ambo, mwanadamu mwingine anaenda na ndege juu, mwanadamu mwingine ako na gari. Lakini sasa penye niliona maisha yangu iko, nikaona ni afadhali nijaribie hii, lakini ningetamani sana kama iko mtu anaweza tusaidia kutusponsor kama kuunda hizi vitu, kuunda hizi mandege, at least tuonekane tuko na talent fulani, kwa sababu iko talent lakini haitumiki.
It is from cheap materials that they get their tools of trade, and they piece them up to realize the end product, which is no mean feat.
Hiyo engine haiwezi kabeba. Inatakana hiyo engine ikuwe heavy than body. Ili sasa yenyewe ikijiamusha, hizi kitu kingine sasa ya chini ikae kama karatasi tu. Hazi inaamuka kwa urahisi sana. Ndipo tukafanya bidii na tukafaulu. Sasa paint yote imekanikiletiwa uzito wake, hizo miku zake uzito wake huko. Kwa hivyo kitu yote ikijiongeza hapo zaidi ya nusu kilo haiwezi kaamka.
The plane is radar controlled, powered by a motor, and fitted with lightning arresters. Upon gathering momentum, the plane takes off. But there is a catch. Since they are yet to innovate a mechanism to control movement, they are careful not to trigger takeoff. The challenges, however, are in bounty.
Challenge kubwa ni material. Material yenyewe hatuna pesa. Hiyo shilingi 100, 200 yenye napata hiyo hainisaidii. Ningepata na mtu wa kunisaidia, at least ningekuwa, at least tungeona tungefika mbali.
Indeed, even their neighbors are rooting for their success.
Sababu walianza just for testing, lakini inaonekana wanaweza fanya jambo likubwa. Kwa hiyo wakipata msaada, mtu wa kuwapeleka mbele, wanaweza fanya mengi.
Clipped on the wings for lack of money to enroll for aeronautical engineering, Christopher and Richard still remain hopeful for a bright future.
Nikasema siku moja, mbona nisikuwe pilot?
Sasa niko primary, lakini physics hiyo naijulia sana sa secondary, kwa sababu napitia hizo vitabu zote kufika form 4.
The two will, however, have to contend with the law first, which demands that they obtain a license to operate any flying object in Kenya. As jobs become increasingly elusive for young people in Kenya, the hope of Christopher and Richard is that this innovation will play catapult for a better life. Francis Ontomwa, KTN, at Jaminda's Estate in Kakamega.